You must be stupid.
Mbona?
Hivi na hivi. Nikishamroga nipinduke hivi. Toka.
Tena alifukuza.
You must be stupid.
Mbona? Sijasikia.
Eri ni date baba yake. Ni mzee but anaweza ni satisfy kwa atanisaidia na nini?
Cripple.
Baridi 3 good hours naongojea kripo. Why? Na reject watu na drive Prado na kuja kureceive mtu ako na wheelchair, nitatosha wapi hapa sasa?
Oh.
Wazazi wako si wako, mamako si yako.
Wazazi wako.
Ao, wendo kule, mimi na wewe we are done. Ai!
Wake kwa nini unaniambia hivyo? Huyu ndo bebe wangu mimi.
Aki mpaka analia oye, msamee kama ni makosa
Lia.
Mimi huyu ndo najua tu ndo
basi.
Lia.
bebe wangu mimi.
Ulimpeanga pesa ukikuwa huko street.
Kababa, lia. Ake.
Babes, nilikuwa nakutumia pesa nilikuwa Australia.
He. Zilikuwa zinakwama kwa M-Pesa. My handsome husband to be. No, I love you. You must be stupid.
Mbona?
Unajua kuna mtu anaweza nikatia huku nje, ni wewe tu aki usiniache.
Eh.
Uniambie tu huko.
Achi, tunaenda na wewe.
Sasa unalia.
Naanzia wapi? Ui.
Sasa alielia hapo.
Wewe usitoke hapa ni yote.
I don't want peace. I want problems always.
Hello guys, Mercy Junne hapa kama kawaida. Guys, thank you for the love, thank you for the support. And today vile mnaona tuko na Amina. Sijui niseme ni bibi yake Peter ama niseme aje. So guys, ameniambia nikuje anataka kuniongelesha. Na mimi nikakuja but niko na watu, siko peke yangu. So tunaenda kutuambia nini? Acha tusikize. Ni vizuri pia kusikiza from the other side. So acha tuambie anatuambia aje. Sijui, I don't know.
Mom, yes.
Amina.
Kwaje?
Poa.
Okay, I want to apologize venye ilikuwa mhash. Hey. And also nataka kusema kunaweza msaidia kuongelesha my husband to be. Hey.
Jana ulidanganya hivyo ukaniambia unataka kumwagia pale ukamrusha kwa maji. Uvucha hata mimi niliona mimi ndo mwenye makosa, singekubali uende kwa sababu alikuwa cripple kama alikuwa ni prank. Kama tu ni pale nenda kumwagia ukunda kumrusha kwa pool. Imagine kama alikuwa cripple wa ukweli akufia kwa maji na nilikuwa na lawama mimi.
Na ndani manza nikisema I'm sorry. Saki please, siwezi ishi bila yeye. Venye nilisema.
Ulisema like you have money, sijui anakulipa, sijui whatever, wezi. Uliongea vibaya that day. Na jana pia uliongea vibaya ukasema sijui. Jana like uliongea shit.
Wewe ndo sana nimekaa chini nikafikiria juu hadi nile nimejaribu kupiga hashiki. Nikaona mtu ako close na yeye ni wewe, so naona nimekuita hapa unisaidie kumwongelesha umwambie.
Na brother yake jana ama juzi ulimwambia ati sijui brother yake anatumanga brother yake kwako, so pigia brother yake simu.
Hashiki na hata pia naogopa kupiga tena.
So mimi sijui nitakusaidia aje, like I don't know kama ndio umekuja kusema maybe kama atawatch video akusamee is okay because mimi simjui. Mimi hata ilikuwa first day kummeet airport, like I don't know your guy kabisa, sijui tabia zake, simjui ata react aje, like sijimjui completely. So it is upon you maybe uangalie namba ingine alafu tujaribu kumpigia.
So nikuite ni yote ilikuwa juu yako. And then nakwambia unisaidie kuongelesha bwanangu kapuna niongelesha rude. Ndani ya compound yangu, who does that?
So unataka aje in short?
Juu wewe ndio ulianzisha. Actually ungekuwa umefanya ile yule mtu wa kwanza angeona. Na mbona ulikubali? Who does that?
Mimi hufanya hivyo, mimi hufanya loyalty test, kuna watu wanapendana but unfortunately ukasema like cripple, like uliongea, hata I can rewind those videos, ukasema ati sijui ni cripple, sijui ukatongea kizungu mingi hapo, ukasema sijui huwezi kaa na yeye, sijui ni aibu, uko single, unataka mzungu, uliongea hiyo takataka zote airport. Na I was recording you. So na mimi sijui nikusaidia aje, mimi hata mimi bwanako sina uko na yeye. Vile mlimeet me I don't know. Penye yako sijui.
Hizo zote sijakuuliza kama uko na yeye ama una. My question is that, ama my suggestion, juu wewe ndio ulitangulia. So ndio aduli nikuja mali niko. Mbona sasa nakwambia unisaidie kumuongelesha unakataa? Ni yote ni juu yako.
Ni bwanako, si ndio? Me I don't know him.
Oh, humjui.
Si ni bwanako, lakini si ni bwanako.
Nitajuaje kama ungeangi naye? Acha nianzie hapo, nitajuaje?
Sijui utajua, I don't know.
Unaniongelesha vibaya ndani ya compound yangu. Who does that?
Sasa unataka nifanye aje? Like what do you want me to do?
Kenye nataka ni umuongelesha nirudie. Or else nachukua bwanako. Juu yote ilikuwa juu yako.
Let me love.
Unacheka.
Na sasa unaongea na mama yake. Mama yake sana anakujua, babake anakujua, sema ndio. Mpaka ukaenda that to an extent, sema sijui babake sijui unaweza mdate, sijui babake anatembea like mpaka babake ukamharibia jina, which sasa hizi hata I'm very sure ashaona hii video babake kama ako.
Niende niongee na mama.
Ama hajaona, hajakupigia simu akwambie uliongea ushit kumhusu like uheshimu hadi father in law.
Mimi ni usu, juu sidate babake.
But ulisema kwa video like unataka kudate babake hadi unampelekea flower.
Ili kwa mdomo si mimi na pili kwa hasira.
Sasa hasira imeisha.
Actually jana nilishtuka kuona anatembea and then ile nikajaribu kumbege ni anajiona aje.
Eh?
Anajiona askari sana. Ni imagine huruma. Amina, calm down.
Ni kama unaropokwanga lakini.
Mdomoni yangu nasema kitu nataka naropokangwa. You can do the same.
Pia mimi nianze kuropokwa. Na sijapewa hiyo talent ya kuropokwa. Ningekuwa nimepewa pia mimi ningekuropokea. But sijapewa that talent.
Najua unaongea ka DJ Afro. Sikublame anyway, sikublame. So you do this. Mtafute. Na venye alianza kukuchatisha hadi akakwambia mkuje mni prank. The same wende umwambie ni prank. Pia mimi nilikuwa nafanya. Juu like ka angekuwa sure. Tukiongea naye juzi akiniambia nakuja ama hizo months angeniambia babe niliumia hivi na hivi at least nijue.
Na hukufikiria hivyo wewe uone like kama ni prank ukuja kuanza kwa mtusi nakwambia at least hata muongeleshe muhug mwambie babe nini hapo. Unaweza kumtusi hata before ujue kama ni ukweli ama ni uongo. Hata kumshika mguu mwambie babe inua mkono, mguu kutaka. Unasema so long as kwa wheelchair ni cripple.
Of course.
So you are regretting.
Si ati na regret hivyo.
Ndio maana nimekuja hapa. Ndio maana nimekuja hapa. Kuja tu kusikiza, sijakuja anything else. Usione mimi ni mjinga sana maana nimejileta kwako. Nimekuja na sababu. I'm here with a reason.
Actually we ni mjinga.
Ni mjinga.
Sana. Sana sikublame. Sikublame na blame walimu wako, sikublame. In fact unafaa kurudia fee. Toka, toka kwangu. Ukitaka tu ndio mdate, toka. Toka.
So umeniita hapa, unataka kukusaidia, bado unaniongelesha vibaya.
Nikuongeleshe vizuri ndio nifungue supermarket ama ndio anirudie. Kuongeleshe vizuri ndio.
Si tumpigie simu maybe atakuja.
Kuongeleshe vizuri. Maybe atakuja. Staki. Staki. Shata ni huruma nilikuwa namuonea.
Unajua Mina, swali ni je, saizi nani arudi? Your husband ama your husband to be. Akwambiaje? Akwambie anataka vitu zake zote.
Anataka vitu zake.
Uko sure utakuwa vile uko hivi sahi? Ama huwezi rudi huko kijijini ama kwenu?
Na yule urembo yote.
Akichukua everything saizi from you.
Ni urembo yote nirudi village mimi hivi. Ni bwanako nakujia. She. Ni bwanako nakujia.
Sema mbele ya kamera.
Ni bwana guy. Peter kosa kunirudia ni bwanake naendea. Ujue hivyo tutashare. Siwezi rudi ushago niteseke. Ukienjoy life. Yote njuu yako.
Bwanangu hana pesa vile Pitako na madoo mingi mingi.
Haina shida.
Ha?
Haina shida.
Ama utampea mashamba mtukae kwa shamba.
Ushasema Peter kujia vitu zake. Sasa pia shamba. Nitabaki hivi. Unacheka. Bwanako nakuja tushare. We naye mwende mtafute mnilete.
Siku hizi ni kushare.
Nitakuwa housewife. I cook. Tapata nimewapikia, nimewafanyia kila kitu.
Sasa nikuulize swali ya ujinga, the main reason kunitia hapa imekuwa nini?
Ilikuwa ndio ongeleshe bwanangu. Nimwambia I'm sorry na akikosa kunirudia ni wako na kujia. Hiyo nasema mbele ya kila mtu ni wake naendea.
Sasa unajua ungekuwa mpole ningekusaidia, but sasa you are rude.
Na kuanga hivyo, na kuanga hivyo.
Very very rude. Na Peter alikupenda hivyo na hiyo rudeness yako.
Na bado ananipenda. Akinikataa na mroga, tajua mimi ni nani.
Ati?
Akinikataa na mroga. She.
Wewe ni mchawi ama uko na wachawi? Ama ni kuongea juu ya hasira?
Niko nao. Niko nao. Wachawi tu. Wako hivi. Siwezi mind.
Sasa if I may ask, kuna kuuliza, huwa nakwambia aje Like unajua saizi mademu wengi wako wanataka Peter. Hadi napigiwa simu.
Hao wenye wanamtaka wakijua hapo hakuna cha, huo ni wangu. I'm there to stay for better for worse. I'm there to stay.
Mademu ndio anapiga simu, vile nimeka simu flight mode. Ama nichukue simu nyingine na nikuonyeshe messages za mademu.
Hey. Nipe hizo manamba zao ni deal na wao. Kazi yao mimi ni waone hawa kuja wachukue hadi wana adabu.
So nataka kumweka vizuri juu ulimkataa. Ukataa kiwete. Hata since tu acha nikwambie that day one alikuwa tu kiwete hivyo.
Vizuri ni wangu.
Before hata ujue si kiwete. Nilipigwa simu na mademu wakasema wanamtaka. The way ako tu kiwete hivyo.
Wanataka bwana wenyewe, wana adabu.
Si pia unataka bwanangu.
Wako ndio tutashare. Wangu akinikataa, wako tunashare. Tutashare. He. Pia sita mind kukuchase out. Sita mind kukufukuza. Unacheka. I wish your time ikifika ucheke hivyo hivyo unacheka.
You want me to cry?
I wish.
Ndacheka tu because I like laughing.
Heri wewe uko na talent ya kucheka.
Mungu ana talent ya kutusi watu.
Hiyo nayo niko hadi na degree.
So nchi nataka aje? Mimi nataka kwenda juu sioni kitu ya maana umenitia actually.
Sisi vitu sisi nilikuwa naongea hapa ni kelele nilikuwa napiga.
Sioni kitu ya maana, ama unaona?
Uone kitu ya maana.
Sioni kitu ya maana.
Uonangi hata sijui ni uonangi kuona uonangi.
Au umeona kitu ya maana ndio umeniambia? Ni ya maana umeniambia?
Kitu ya maana nimekwambia akiniacha na kujia wako.
Ile kitu ya maana.
Eka hapa.
So me, let me go.
Na suende nimekufunga na kamba.
Nimepata maji ya kunywa basi.
Maji ya kukunywa kwangu. Toka venye uliingia toka hivyo hivyo.
Man kitu ya Peter. Ningisha vizuri za kumuita by the way.
Unitie. Wow.
I like to make peace.
Hapo si unaongea kama mtu. Muite.
Nimuite? Uko sure nimuite?
Muite. Nataka turudiane akinikataa venye nilisema na mroga, muite.
Peter unasikia ukikataa Amina na kuroga. Muda amesema.
Pia akinikataa na kujia wako.
Unasema unamroga.
Nikishamroga kwa mwendo wazimu ni wako na kujia. Sasa nitafanya nini na mwendo wazimu?
Sasa akikuwa mwendazimu sasa ndio faida yako.
Hao wenye wanamtaka wamfuate kwa street.
Kama amekuwa mwendazimu.
If I can't have him, no one else. Maybe street.
Treat him have.
Imhava collect my paper. Kiaze.
So uko na uchawi like uko na mauganga, ha? Unajua hizo vitu.
Niko nazo. Niko nazo, unaona hii mwili? Ni juu ya uchawi. Unacheka. Si ni ukweli? Niangalie. Jibeba hivi.
Oh my God.
Hivi. Ni uchawi.
Maucha.
Nitamroga. She.
Haki nakuhurumia.
Utajua nini?
Unajua ujishe unaongea.
Najua ukiniangalia na kama mwendo wazimu ama. Na unanitusi mwendo wazimu kwa compound yangu.
Ni kama. Sijakutusi, nimesema ni kama, nimesema ni kama.
Unajua ndio mwendo wazimu. Sikublame, unaona vile kichwa inakaa.
Oi. Nakaa vibaya.
Umeona? Na kagunia.
Shamba. Hata nisaidia kunitusi shamba.
Kumbe unajua.
Yesu msikia ananitusi. Sawa tu.
Waambie hata wao pia, waambie wao pia wenye wanakaa hapo kwa comment mnataka Peter na akili. Mimi ni waone, nyi mkuje mchukue nonsense.
Muinvest na yeye. Hapo anataka kitu cha bure.
Aki. Hapo hakuna nitawaroganie mkule nyasi. Ama mkuje mnilambiange floor. Na vinaka. Mkuje mnilambi.
Nani washi flow by the way. Watu ni mchafu.
Sina yote. Mimi ni mchafu.
Wewe unang'ara tu mwenyewe lakini
Ushaona mganga akiwa msafi?
mimi mtaniua.
Mimi ni mchafu. Mimi ni mchafu. Unacheka nini hapo ya kucheka juu sikuelewi.
Wewe ni mganga.
Simple.
Wewe ni mganga.
Nimekwambia kujibeba hivi.
Ni uganga.
Ni uchawi.
Which means wewe ni mganga, unafanya mavituko. Guys, umesikia? Amina ni mganga. Na useme nimekutusi, sawa? Useme nimekutusi. Unasema wewe ni mganga.
Waongea. Mi ni mchawi. Nitawaroga nyi wote. Na unanimulikaje sana ona huyu. Unaona watu unakuja nao.
Mulika vizuri, mzoom.
Nyinyi ni sijui ni waite mbuzi ama in fact ni kondoo.
Nani kondo? Kamera wangu.
Nyinyi cameraman na wewe.
Si ni makondo.
Ona vile ananimulika. Ona.
Mulike vizuri mchawi.
Ona.
Anasema yeye ni mganga. Mulike vizuri. Anasema hii mwili ni ya uchawi.
Naweza kulipa dua chei kazi. Na vile ameparara look. Na wewe pia jiangalie. Unakuja kwangu kusema we ni mchafu.
Swali na kuuliza, ushaona kwa mganga kwa kusafi? Hakuwezi kwa kusafi.
Nikipitia na bahati.
Ananga. Bati tu ananga. Ananga. Nakwambia mali huko ukose kunirudia. Tajua mimi ni nani?
Kwa mganga kwangi kusafi.
Hata in fact umenifanya nikafikiria. Hapa hivi nitaweka hizo pembe hapa. Nitaeka. Na picha pita hapa.
But nilisikia mko na boma mingi, maybe tumekuja kwa boma mbaya ama. Hebu Peter tuambie.
Hapa ndo nafanyanga urogi.
Hapa ninaroga Peter hadi pia nakupea mapesa. Ha?
Na bado.
Hapa ndo mauganga.
Tamchukua hapa. Na even kwa nimevaa hivi. Nikishamroga nipinduke hivi. Unacheka.
Unapinduka.
Hivi. Hivi. Napinduka. Unacheka? Yeah, heri uko na nguvu ya kucheka.
Unapinduka aje?
I go turn like this. Hivi. Hivi.
Eish. Sasa unamfanyianga.
Unacheka.
Yaani umeroga Peter mpaka Peter hajielewi.
Nikisheka picha yake hapa. Hapa hivi. Na akinikataa bwanako ndo next.
Unamweka hapo pia. Unamfanyia aje?
Nikisheka hapa picha yake one vile nimebeba inamkoroga.
Unamfanyia hivi.
Hivi na hivi.
Eish, mpaka nimesweat, niko nasikia baridi. Unaweza niroga usinishike. Nimekuogopa. So nikitie Peter ama umroge tu akuje. So kuna nguvu ya kumroga muite.
Nataka kukuje na yeye ndo akinikataa namweka mwenda wazimu na we na divert bwanako. Na watu wanamtaka, chungeni. Mchungane na mimi mnijui. Mnijui. Chungane.
Guys, sasa tukate hapo. Nende nicheke kwa gari kwanza narudi. Acha nipige.
Unakati nini?
Sindaka cut video. Nende nipumzike.
Unataka kukat video wenu cameraman wenu, huu cameraman wako neza walipa.
Tulipe basi by the way, tumechoka, tumetoka mbali.
Neza walipa.
Unajua tumetoka mbali.
Nakaa tu shida.
Shida tupu. Ha? Unaona? Malongi zimeruka. Shida.
Sikublame na kuelewa.
Ni pesa hatuna.
Hamnanga, hamnanga, hamnanga.
Guys, acha nipumzie kwanza narudi. Naona kama nitapigia Peter simu. Ngesa kama atakuja ni sawa. Kama atakuja pia nsi.
Hata mtoke, time ya kwenda kazi imefika, tokeni.
Kwenda kumroga.
Nasikia na washwa washwa.
Ah. Ah.
Toka.
Tunanifukuza.
Time imefika.
So niende.
Time imefika.
Guys, let me go. Udem, sijui ni mama, sijui ni dem, I don't know udem wa sijui ni bibi ya Peter, me I don't know. Huyu Amina, hata nimwite Amina. Ah ah. Mimi sijui kama ana joke hizo ananiambia za uganga, I don't know. Wacha tu ni nitamchunguza nitajua. Kwa daktari wangu ananiambia kama ni mganga, kama ni jokes zake nitaniambia. But anasema anataka Peter. Peter, let me call you, nione kama utakuja muongee na yeye, kama utakuja pia well and good. So guys, I love you so much. Chat to meet next time.
Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi ni Mercy Junne, ndo mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muown your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wana allow mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni, na huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah.
So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Mercy, unakuja unasema ni Mercy amekuleta, tunakufanyia discount.
Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo.
Hata 50K.
Hata 50K ukikuja sisi tunachukua. Then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa. Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawanisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce. Yeah.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini? Pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care, na already tuko na everything, huh? Yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle yake. So ukikuja
Na naona kama huyo ameanza kujenga, ameanza kulipia.
huyo ashamaliza kujenga. Actually anaingia around next week.
Na unaweza jenga kama hujamaliza kulipia.
Yeah, actually with your deposit tuseme from 100,000 we allow you to develop in your home.
Unaweza panda mboga nyumbani.
Unaweza panda hadi unaweza kama John Cena na Mercy walianza kupanda mboga hata before hata wamalize.
Na tukafuga kuku before tumalize hata kulipa. Haya.
Tuna allow sisi deposit. Ukiwa na deposit tunaandikiana letter of offer na agreement. Hizo zinatufunga the vendor, sisi kama Top Care na wewe, such that hakuna mwenye anaweza ruka mwingine. So ukiwa na hiyo document you are allowed to develop in your home.
Okay.
Yeah.
So shamba ziko wapi na wapi kwa haraka haraka?
Shamba ziko Joska, kuna zingine Malaa, kuna zingine Koma Hill, hii hapa junction ya kuenda Machakos, kuna ingine ziko Nguluni, kama hapa tuko Nguluni, shamba za Nguluni.
Na bei ya huku ni ngapi kama hapa?
300, kama hapa tuko ni 395,000. Na unaona watu
Na mtu akikuja na cash?
Imagine.
wameanza
Na umefensiwa shamba.
Yeah.
Na mtu akikuja na cash?
Mtu akikuja na cash ndio 395,000, hiyo ni cash offer. Ukitaka installment ni from 445,000, iko na 50,000 tu juu. Yeah, installment ni from 6 months.
Na maji iko, naona umechimba kisima.
Maji iko, tumechimba borehole na tunakuletea hadi kwako kwa ploti.
Sasa tapu sioni.
Ndio hizo.
Alafu hadi kuna nataka kusema kuna hadi Juja, wasee wengi wanapenda Juja actually.
Yeah, hata Juja maji iko, tunauza
Shamba ziko Juja. Hebu tuambie Juja ina range from.
Juja ina range from 495,000, then kuna zingine za 745, 895, kuna za 1 million, 2 million depending na budget yako. Yeah.
Sawa sawa.
That's good. Hebu mulika tuwaone vile kunakaa vizuri. Hadi unafensiwa, unawekewa plus na gate.
Na huwa tuna fence na concrete post, huwa tuna juu ni durable.
Ah. Ah, guys, angalia, mnaona?
Hii hata ikikaa hata 20 years ama 30 years
Unaona kwanza ule ako na maji kwa boma. Guys, maji ndio shida kwa hii dunia, but ule amenunua shamba, amejenga na kuna maji. Maji ni yake ama nyinyi ndio mlimwekea?
Sisi ndio maji tunamletea hadi hapo.
Maji.
Yeye anachukua tu maji.
Anatumia tu.
Yeah, na hatumlipishi, tunachimba at our own bill.
Ah.
Yeah.
So guys, welcome.
Oh, thank you.
Karibuni sana. Kama unataka hiyo shamba, namba yangu iko tu pale chini. Just take my number, nipigie simu, ni WhatsApp. I'm here for you guys because mnanipenda pia mimi nawapenda na nawajali. Just call me, nitakuleta Top Care, ununue shamba na ukuwe sawa, ukuwe na kwako.
Sema namba.
Namba yangu ni 0743158791. Namba yangu ni 0743158791. Mercy Junne.